Mheshimiwa Antipas, tumeona mchezo umekuwa ni mzuri, lakini mmelazimishwa kwenda kwenye hatua za matuta.
Yeah. Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi?
Nafikiri kama nilielewa tu kama mtu yote ambaye angeweza kushinda pengine goli lisingerudi, ndio ilikuwa matarajio kulingana na uwezo wa watu wenyewe ambao wako uwanjani. Kimsingi wote tunacheza sio watu wazima, viongozi tumeacha mpira zamani, sisi tunacheza kwa unaanza kujiburudisha tu. Kwa hiyo hakuwa na technicality kubwa sana wala kuwa na tactical skills za timu, mipango ya kushambulia, ma transition, mipango ya kudefend haikuwepo kama ambavyo ulikuwa umeona. Kwa hiyo wanacheza, kila mtu anacheza kwa utashi wake, hatukuwa tunacheza kama timu, si kuna kocha anawapanga watu, hapana. Kwa hiyo tatizo kwa pande zote mbili, nadhani umeona timu ya Yanga ilikuwa inacheza na hata Simba, kwamba timu zote hakuna timu ambayo ulikuwa ina mipango kabisa.
Meneja wa uwanja wa Jamhuri Bwana Anton, Mr.
Kama unaona kitu kidogo kilionekana, basi ni uwezo mmoja mmoja wa mchezaji kwa zile skills ambazo tulikuwa tunacheza zamani ndio tulikuwa tuna apply hapo.
Anton, ninahitaji kukuona mara moja. Meneja wa uwanja Mr. Anton nikuone.
Kimsingi tatizo ni kwamba kama ambavyo umeona hakuna timu ambayo ilikuwa inacheza kimipango, hatukuwa na walimu, hatukuwa kutrain pamoja kama timu. Kwa hiyo tumeokotana tu, ndicho ambacho kimetokea.
Okay.
Lakini nafikiri bonanza lijao pengine mtaona kitu tofauti.
Umekuwa mara nyingi umekuwa unasema wewe ni Azam, lakini leo tumekuona unachezea timu ya Simba. Imekuwaje? Lakini pia ukishatujibu hiyo imekuwaje, tuambie usajili ambao umefanywa na Simba msimu huu, unahisi kwenye dirisha hili dogo unaweza ukawabeba?
Kimsingi kama swali lako umeniuliza, mimi ni mpenzi wa Azam. Ni mpenzi wa Azam FC kabisa kabisa. Nilikuwa mdogo nilikuwa Simba kwa ajili ya influence ya familia, my brother na nani, lakini kwa utashi wangu nipata kili timu yangu Azam nimeanza nayo tangu tunaanza kukutana kule Chamazi na nini mpaka leo. Kwa mimi ni mpenzi wa Azam kabisa kabisa kabisa, Azam FC. Sababu ngeni Simba ameniomba, sababu napenda kucheza na hakuna siku itakuwa Simba na Azam, Yanga na Azam. Kwa hiyo nikalazimika tu kucheza Simba walau na unasaba nao kule chini. Lakini kimsingi si unajua taifa pale, sisi washabiki wa Azam tunakaa juu ya jukwaa la Simba na Yanga hatupendi kabisa.
Wakati penalti zikipigwa goli la kusini, penalti zikiwa zitapigwa upande wa goli la kusini, ninaomba wale wote
Kwa hiyo tunaona bora kidogo tuke nafasi tunawasaidia Simba. Yeah, kwa hiyo niko Simba kwa mazingira hayo.
Kwenye sajili hizi ambazo zimefanywa dirisha dogo na wekundu wa Msimbazi,
wachezaji wa kuvuta kamba tug of war, ninaomba msogee
Yeah.
unaona zikienda kuwasaidia hasa kwa hawa washambuliaji ambao wamekuja wawili wapya?
hapa nilipo tayari kwa kuingia uwanjani.
Ya, sijafuatilia sana lakini usajili nimeuona.
Penalti zikiisha tu, wachezaji wa kamba wote wanaume na wanawake, naomba mje hapa nilipo.
Kimsingi natarajia tu matarajio, mabadiliko yatakuwa makubwa kwa Simba.
Mchezo utachezwa katikati ya uwanja na sio goli la kaskazini.
Ukweli tu ni kwamba Simba unavyoona hata Yanga, lakini Simba ni zaidi ni wazee. Timu ya Simba ambayo unaiona ina phase out polepole.
Mchezo wa tug of war kuvuta kamba utachezwa katikati ya uwanja.
Kwa miaka 5 iliyopita Simba imekuwa ni bora sana kuliko Yanga mfululizo.
Tumepewa kibali, tutachezea katikati ya uwanja hapa.
Unaona matokeo yao na progress yao kule Champions League zimekuwa ni nzuri. Umeona watoto wale kina Shabalala, si wakina Boko, wakina nani ndio wanazeeka, haina namna. Kwa kuna kila sababu ya kutafuta watu ambao wanaweza kuwabadilisha. Yanga angalau kidogo imechanganya changanya miaka hii miwili ya katikati na unaona sasa hivi wako vizuri, wako very organized. Kwa Simba naamini usajili utawasaidia, lakini kuna haja wafikirie kutafuta watu kama Shabalala na Kapombe, watafutwa watoto wadogo.
Tunaomba mliotengeneza uzio,
Wale jamaa wanaweza sana, lakini umri ndio unafanya kila kitu kwenda kukwama.
tunaomba leteni uzio,
Kwa hiyo naamini usajili uliofanya utasaidia, lakini kama msimu haujafungwa sijafuatilia, walikuwa na haja ya kupata wachezaji wengine ambao wangeweza kusaidia timu zaidi.
tunaomba leteni uzio wa kamba huko wa mipaka. Tunaomba leteni vile vinondo hivyo na kamba, tulete kuna kamba
Yeah.
Sawa.
yote juu katikati ya uwanja.
Tumeona pia Simba wameachana na Baleke. Kulikuwa kuna sababu yoyote ya kuachana na Baleke au walikuwa wanamhitaji zaidi?
Tunaomba tung'oe tulete katikati ya uwanja, watu tulioshindia pale vyuma, leteni huko.
Mimi na kwa namna ambavyo naona sio ni mchezaji wa kawaida mzuri, anajua mpira lakini sio mkali sana. Nafikiri takwimu ndo zinatakiwa ziseme. Kwa sisi, mimi ni striker namba 9 na wenzangu namba 9 10 9 10, haupimwi kwa chochote kile zaidi ya kupasia kambani. Kwa takwimu za kufunga magoli ndio story yenyewe, yani tofauti na viungo na walinzi. Kwa kama wameona hiyo haja, nafikiri ni jambo la msingi. Lakini pia unasikia pembeni kwamba Baleke si yuko TP Mazembe si wapi kule, kama analo nusu nusu kana atakurudi nyumbani mara anafanyaje?
Bila shaka goli lililochaguliwa mikwaju hii kupigwa ni lile goli la kusini.
Nasikia hivyo story barabarani, sijafuatilia. Kwa kama alikuwa hana moyo wa moja kwa moja wa klabu kwa kukaa moja kwa moja, kweli kuna haja ya kumbadilisha. Ni vyema kuwa na wachezaji ambao wako committed sana sana, na ndio maana mimi nazungumzia sana mara nyingi kama mwalimu, ni vyema kuwa na mchezaji ambaye uwezo wake wa kawaida utamjaza vile ambavyo wewe unataka, lakini moyo wa Simba na Yanga ni jambo la msingi sana.
Nani wataanza? Ngoja tuone.
Kwa mtu anacheza kwa kujituma kwa moyo wote, ana uwezo mkubwa wa kusaidia kuliko yule mwingine ambaye ana uwezo mkubwa lakini feelings zake sio na yeah.
Mabenchi yote ya ufundi na wachezaji wote walikwenda pale
Ya mwisho kwenye bonanza hili unatamani liendelee kuwepo kwa muda gani? Lipigwe baada kama lile ambalo limekuwa linapigwa za siku zote kwamba kila baada ya miezi kadhaa mnacheza, au tucheze mara moja moja ili kuacha utamu uendelee kuwepo?
kusema mawili matatu na wachezaji wao. Naam, bila shaka Simba ndio wanaanza kucheza mikwaju ile.
Mimi nadhani ingekuwepo kwa robo mwaka tuseme, au mabunge marefu. Hiyo mara mbili ingefaa kwa mwaka.
Simba wanaanza kucheza mikwaju ile, yuko pale jezi yake nambari ngapi ile?
Kimsingi muda wote sisi tuko bungeni, 80% ya muda wetu wa bunge wote tuko Dodoma bungeni kwenye session au kwenye kamati au safari za kamati.
Bila shaka nambari 2. Naam,
Kwa hiyo tuko busy sana. Muda hata kucheza wenyewe mtaani unakuwa ni mdogo sana.
bila shaka naona yule moja.
Kwa unapotokea bonanza kama hizi ndio fursa. Kamati nyingi karibia 5 hapo bunge 70 wanatakiwa safiri jana leo, lakini spika amesitisha safari mpaka bonanza lifanyike, unaweza kaona. Kwa ndo nafasi pekee sisi tunapata wasaa wa kujumuika pamoja kufurahi. Kama ninyi mmeona watu wengi wanafurahi kuona viongozi wao wanacheza, na sisi wenyewe ndo muda penyewe huo kutengeneza afya kidogo. Kwa hiyo ningependa yawepo walau mara mbili kwa mwaka kama sio zaidi. Yeah.
Naam,
Asante sana.
Yeah.
Mwanzoni kabla ya mchezo kuanza kulitokea kama mkanganyiko hivi na
upande wa Yanga sasa, Mhandisi Hersi
Yeah.
wapinzani wenu wakasema kwamba
Saidi Ndiye anakwenda kucheza mkwaju wa kwanza wa
Simba mlikuwa mmewaogopa, labda swala hili unalizungumzia?
Mkanganyiko ulikuwa kwenye wachezaji nani acheze.
Yanga, jezi yake nambari 10 mgongoni.
Kimsingi walikubaliana viongozi jana wakati wanakaa kwenye hiyo kabla ya mechi kwamba wabunge watakuwa wacheze walau 7, watumishi wa bunge wawepo 4 kwa kila timu watu wanaoanza.
Refa anamwambia ni wewe na goalkeeper, anakwenda
Sasa wakati timu ya Simba kidogo kulikuwa kuna upungufu. Baadhi ya waheshimiwa bunge wengine wana umuhimu ambao ni washabiki wa Simba na bunge zima karibia wengi ni Yanga. Yaani watu wa Yanga wako wengi sana bungeni na wanajua jua kidogo mpira, wanajitahidi. Lakini bado wengine hawajaja, kina Liziwani hapa hajacheza, Mavunda amecheza kina haja training muda mrefu kwa hajatisha sana. Mwigulu kama umeona akacheza dakika kadhaa kidogo kajiumiza, sio kafanyaje katoka nje.
Kanuni
Au hamna kitu?
zimeruhusu pande zote.
Wanajua na wajua ni watu wa mpira, ila hawajatrain muda mrefu, majukumu mengi, kwa hiyo huwezi kutarajia miujiza.
Majura kaingia mtini, itakiwa ingie uwanjani.
Kwa kimsingi ilikuwa ni utata tu, kwa nini wabunge wa Simba wanachezesha wafanyakazi wengi kidogo, ndio kwa mzozo wa namna hiyo.
Kajula Imani atakiwa ingie uwanjani, kaingia mtini. Kwa hiyo kanuni zimeruhusu.
Kwa baadaye kwa busara kwa ameresolve tukaendelea kama ambavyo umeona. Yeah.
Wanakwenda sasa Simba kucheza.
Haya, asante.